Ningewaomba wasiendelee kukaa maofisini, kwa sababu asilimia kubwa wananchi wanaendelea kuumia. Wametoa maelekezo ya bei za nauli, lakini bado nauli zinatozwa zile zile za zamani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba LATRA kulifanyia kazi swala la nauli, wasikae maofisini. Chama cha Mapinduzi ndio kinachochafuliwa pale ambapo mambo serikali imetoa maelekezo, lakini baada ya hapo LATRA bado wanakaa maofisini, hawafuatilii hivi vitu. Kwa mfano nani kutoka Mlo mpaka Vwawa nauli ni zile zile bado, kutoka Vwawa mpaka Mpemba nauli ni zile zile bado, kutoka Mpemba mpaka Tunduma nauli ni zile zile bado. Sasa ukitaka kuona LATRA, sisi tunawaomba kama Chama cha Mapinduzi, tunataka tuone kazi zinafanyika na sio matamko ya ofisini. Mtu anatoa tamko, amekaa ofisini, hataki kutoka huko aone ni namna gani ambavyo lile tamko alilolitoa au yale maelekezo aliyoyatoa yanafanyiwa kazi. Kwa sisi tunataka tuwaombe LATRA ndani ya wilaya yetu ya Momba wafanye kazi kwa kufuata yale ambayo wameyaongea. Bado wanaumia mpaka saa hizi. Chama cha Mapinduzi na serikali yake, unakuta serikali imetoa maelekezo, lakini maelekezo yale hayafanyiwi chochote mpaka sasa ninavyoongea hivi. Ndugu mwandishi, LATRA barabarani tunawaomba hata kama watatembea kwa pikipiki, tunaomba waweze kufanyia kazi haya walioyazungumza. Tusifikie hatua ya kuzungumza kwenye makaratasi pasipo kwenda kuyasimamia hayo mambo. Wananchi wanaumia. Kwa hiyo mimi ndugu mwandishi, mimi niombe tu Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais, kipenzi cha Watanzania ambaye anatuletea maendeleo hapa Tunduma, ambayo maendeleo kila kona ukiangalia huku kila kitu kipo. Mimi ningeomba waweze kutekeleza haya ambayo wameweza kuyasema wao kupitia miongozo yao. Tukiangalia LATRA imetoa bei elekezi kwa kila umbali wa kituo, lakini ICE pamoja na Costa wanagoma kwa sababu kila sehemu wananchi wameweza kutumiwa taarifa za nauli kupitia njia mbalimbali, njia za WhatsApp, njia za kuweza kuambiwa kwa mdomo. Kwa sasa hivi abiria na wamiliki wa magari hawa, watu ambao ndio wamiliki wa magari hawa ambao madereva hawa na makondakta wanakosana. Yaani abiria anafika sehemu mpaka anashushwa kwenye gari. Abiria anashushwa, anakuambia hapana, kama una nauli ya zamani, una nauli mpya, usipande kwenye gari. Sisi nauli yetu ni ile ile. Sasa ni watu gani ambao wanashindana na serikali? Kwa sababu huko ni kushindana na serikali. Sasa hivyo vitu hatutaki. Na ndio maana sisi LATRA tunajua wametangaza nauli mpya ambazo hizo nauli sio kwa bahati mbaya. Wale ndio wataalamu wa kuangalia nauli kutoka hapa mpaka hapa iwe shingapi, kutoka hapa mpaka hapa iwe shingapi. Watu wazisimamie, wasimamie, wasiache hivi hivi. Huku ni kufanya wananchi na serikali, wananchi waichukie serikali yao kwa sababu ya kuleta taharuki. Sasa hizo wameleta taharuki kwa wananchi. Wananchi wanahangaika kwa ajili ya hizi nauli mpya ambazo LATRA wamesema. LATRA tunataka tuwaombe LATRA waingie barabarani waweze kuzisimamia nauli ambazo wamezisema. Wasilete taharuki kwa wananchi. Wananchi hawa ni wananchi ambao wanaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa na sisi kama chama hatuwezi tukaona na hivi vitu tukawa tumekaa na sisi tukaona kama ni sawa. Hapana, sisi wenyewe hivi vitu haya mambo tunasema tunawaomba LATRA waingie barabarani wafanye kazi ili nauli elekezo walizozisema wao waweze kuzisimamia ipasavyo na si vinginevyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.